Wasema kuna wanafunzi walohitimu masomo yao kwenye chuo, walipopewa shahada zao wameenda kugraduate, wakapewa shahada zile certificate zao, kama ni diploma, kama ni degree. Wakasema tumeumiza vichwa siku nyingi kwa masomo na mitihani, sasa leo alhamdulillah tumepokea vyeti vyetu, twataka tuwe na adventures trip, safari ya kwenda kujiburudisha. Safari gani? Eldoret hakuna bahari, twendeni coast tukatembee baharini, ndio itakuwa ni safari mpya katika maisha yetu. Sawa. Wakaenda sehemu kuna bahari, wakakodisha boti au meli, boti lile liwatembeze baharini. Wameingia kwenye boti lile, waendelea, kapteni anawatembeza. Kwa kuwa watoka kwenye institutions za elimu, mazungumzo yao yote ya elimu, kila mtu azungumzia kuhusu faculty yake. Lakini mwisho anamuuliza yule kapteni maswali ya elimu. Kapteni Mswahili ajua kupeleka boti tu, hajui lingine. Kila analoulizwa asema sijui. Akiulizwa maswala ya sayansi asema sijui, sijasoma. Akiulizwa hisabati sijui, sijasoma. Analoulizwa yeye boti lake. Wanafunzi wakamwona huyu kapteni mjinga sana, yaani maisha yake huyu hajasoma chochote, hajui chochote huyu. Wakamwambia kwa sauti moja, kapteni, ndiyo wanangu watalii. Wakamwambia umepoteza 50% ya maisha yako, umeilost wewe. Kapteni Mswahili, wajua Waswahili kwa maneno, ambaye majaliwa, amejaliwa kupoteza 50%. Safari ikaendelea, mara ukaja dharuba, upepo mkali, lile boti linayumba yumba, panda shuka. Wanafunzi ni mara ya kwanza kusafiri baharini, wakakiona kifo kisha karibia, uoga, wanasheki mpaka masikio eh? Kapteni asema nitakomboa, akawaita wasomi, ndio. Akawambia mwajua kuogelea? Hatujui. Akawambia mmepoteza 100%. Tumeelewana? Hapa baharini hakuna Kiingereza wala Kitaliani hapo. Hapa ni kuogelea kwenda. Sayansi zako unakufa nazo kama hujui kufanya nini. Afadhali mimi nimepoteza 50, lakini nyinyi mmemaliza kabisa negative.